Wawakilishi wadi wameendelea kuisukuma serikali kuongezea mishahara yao, wakitaka iongezwe hadi zaidi ya shilingi 390,000 kwa mwezi. Na kupitia katika chama chao maslahi yao ya madiwani hao wanasema kwamba kiwango cha fedha wanachokipata ni shilingi 86,000, ni cha chini sana ikilinganishwa na wabunge, na kushinikiza kusikilizwa kwa matakwa yao, la sivyo wasusie vikao vyao.
Another resolution that we made was the issue of financial autonomy for the county assemblies. As it stands now, the county assemblies don't have autonomy. If they are to access any funds, then they have to go through the CC Finance, who again appoint the signatories for the accounts, thereby making the assembly, which is supposed to be an independent institution, it becomes an extension of the executive.
Ni kama ma MCA hawana maana tena kulingana na ile treatment ambayo tunapata. Kwa hivyo mimi sitaki kujua ni jinsi gani ama ni nani anapigana. Anybody ambaye ana fight any vita yoyote ambayo italeta kufaulu kwetu, sisi tunaunga mkono, na hii hatutarudi nyuma.
We shall be, after the, we gave an ultimatum of 14 days, within which if our resolutions will not be addressed, then we shall take further action.